Wa Junior TV bwana Didi Prince kwenye Michael Pose. Kwenye skrini za Junior TV niko na mtu maarufu sana Giant Bodyguard of All. Na ukiangalia bwana ni mtu mmoja makini sana, ni strong hapo amejiweza akiwa na tajiri wake Follow Bugatti, na leo nakuja kupigia mastori kama na hivi. Sasa mambo vipi?
Kama kawa.
Unyama ududu mambo yanasemaje kaka?
Fresh kabisa. Yama kabisa. Nashukuru Mungu kwamba vizuri, Mungu azidi kunawiri.
I say na naona unaona sasa hivi ni mwendo wa kuvimba mtaani na mtandaoni pia.
Vitu vingi. Ya. Hapo kuna mimba na sanamu.
Yes. Na vipi kuhusiana na zile sanamu, maana ni nyingi, nikiingia mtandaoni nakuta sanamu ni nyingi, karibuni hata 10. Unatuambiaje hapo?
Ya, sanamu zipo kweli na kuna mashabiki nchi nyingi sana. Kuna mashabiki Burundi, Kongo, Rwanda na Kenya na China, Japani, Marekani.
Yeah. Yes. Yes.
So hivi vitu kweli vipo na sanamu zipo. Tumejengewa sanamu tano. Kwanza sanamu la bosi wangu.
Yeah. Yeah.
Nadhani mnaziona jamani, mseme ni muongo. Kwa sanamu ya kwanza imetengenezwa Marekani.
Yeah.
Sanamu ya pili imetengenezwa Kongo.
Yeah.
Sanamu ya tatu imetengenezwa Burundi, nyingine Uganda, nyingine Kenya.
Yes.
Sanamu tano.
Yes.
Sanamu ya sita itatengenezwa kambini. Pale kwa Kongo.
Tempo hapa hapa.
Mwezi wa 11 tarehe itaizindua.
Kwa Follow Bugatti kama Follow Bugatti. Bwana, hii ni new, yani new taarifa mpya sana hii.
Waingie mapema.
Inabidi muwe makini.
Tarehe 1 mwezi wa 11 kwa Bugatti.
Yes. Follow Bugatti anazindua sanamu yake, na ukiangalia mtandaoni kuna sanamu nyingi sana zinatamba. Comment zako ni sanamu ipi ambayo umeikubali?
Na sio kama ni hapana.
Yes.
Ni eti sanamu kama imetengenezwa kwa sababu ya surprise na kazi ile aliyoifanya.
Aliyefanya Follow Bugatti.
Nadhani watu wengine hivi upande wa pili hivi wanalia.
Yeah.
Tuliposti siku moja.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Sasa hivi ngoma yetu inakimbiza kwenye viewers.
Yes.
Nadhani hata inakaribia 22 sasa hivi.
Keshi na mbele.
Lakini wenzetu upande wa pili kule wako 7.
Bwana, unasikia upande wa pili huko kwa wasanii wengine, maana hapa yeah.
7. Waliringa hizi matai. Sasa hivi wako wapi? Bongo sasa hivi ashafukuza Bongo.
Umeshawapita hapo pale. Yes.
Na Nyaneso mkataba unaenda kuisha.
Yaani wamewafukuza, wameng'oa.
Mwingine sasa hivi ana mimba.
I say, mbona hiyo ni siri?
Atabaki mmoja.
Atabaki mmoja.
Oe. Bongo kashafukuza.
Kwa hiyo tunasema Dogo Zuu ana mimba sasa siri. Kwa waambie, waambie ukweli bwana.
Hamna mwingine. Bongo ana mimba, Bongo kafukuzwa.
Yes. Yes.
Nyaneso mkataba umeisha.
Yes.
Hawalipi vizuri.
Unasikia huko kaka? Mnaonaje vipi au mkimsajili Bana Ponga kule Tanzania?
Mkataba ukiisha, kwa tunaweka kitu.
Yeah. I say.
Jamaa yuko vizuri kule, umeona?
Yeah.
Sio kama mkataba umeisha, hapana. Mkataba upo lakini sasa hivi maokoto.
Mane, yani hela baba. Samani, hizi ni taarifa ambazo ukitaka kuzipata mara nyingi zungukia kwenye TV yetu pendwa Junior TV utazipata. Ni taarifa pendwa sana kwa Dogo Zuu ana mimba, Bob JM amefukuzwa. Na ukiangalia Janjanesto pia mkataba unakwenda kufika mwisho na Bana Ponga ikiwezekana anamchukua. Kuwa makini sana, muda wote ule ananyakua pale. Labda kaka, ni kitu gani ambacho umeona wamefeli sana Nyagomani na Dogo Zuu kwenye ngoma?
Na akifeli.
Yeah.
Mimba tutaelewa.
I say, sikia mambo ni makubwa na yeah.
Akifeli, mimba tunalea.
I say, mambo yazidi kuwa mazuri. Mimba suni tu. Bana Ponga anachukua mzigo na inalea. Na vipi ile mimba kaka, unahisi ni ya Nyagomani au vipi? Ama amepigwa pale?
Kwa sababu wanasemaga wajinga ndio waliwao, ataliwa.
Yeah. Yes. Ataliwa. Bwana, mambo ni makubwa sana cause na labda unaona kitu gani ambacho wamefeli kwenye ngoma yao mpaka isitembee sana kama nijengee sanamu.
Nadhani Paulo aliposema kwamba nimewachia muda wangu tambeni, huo muda wa kuutumia vizuri.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa kama walikosea maagizo ya mkubwa wao, sasa ni muda wa kuwaadhibu sasa.
Yeah. Muda kuwachapa.
Sasa kuwachapa na kimoja sanamu.
I say.
Kufuata bana befu kibere. Poa.
I say mambo ni makubwa. Kuwa ready, na kama unavyosikia habari zinazidi kupamba moto. Bana ba elfu Chibele hivi suni tu wanakwenda kuachia hivi, itachia itakuwa mwezi ngapi?
Tunaachia tunafikiri kwamba baada ya wiki mbili sanamu kimbize, ikiwezekana hadi miezi kabisa, hapo tunafunga na bana befu kibere.
Yeah. I say.
Yaani kwa hiyo hadi sasa hivi tuna moja ya kufunga mwaka pia.
Yeah.
Hazati ngoma nyingine pamoja na bana befu kibere au tunafunga mwaka.
Yes. Hivi sasa wakisema upande wa kuwania tuzo za nyimbo za mwaka ambazo zimefanya vizuri, labda ngoma ipi ambayo unaona itachukua?
Nadhani kwa sababu sanamu bado ni mpya, kwa kweli wanachukua.
Yeah.
Wakubali Wabwelwa lazima
Wa kwenu. Yes. Yeah.
ya ndo bibi yangu.
Ese, kuna bibi amepita hapa afu ni alikuwa piskali wa zamani, lakini leo ndo bibi.
Ya.
Aisee, ni hatari sana. Huku kwenu mambo yanazidi kuwa mazuri na yes.
Kwa ndio hivyo bana. Wabwelwa lazima ichukue, wakubali wakatae.
Yeah.
Na kwetu kwamba sanamu ndio ipo. Abwe. Yote yaani zote tunachukua.
Tungepita humo humo au sio bwana?
Na ndio ufanye unafiki, usifanye unafiki, Wabwelwa wanachukua tu.
Yeah. Ni unyama.
Tumemaliza hiyo.
Labda salamu kwao upande wa pili kule upande wa yeah.
Unaelewa? Ya upande wa pili jamani, mimi kama Giant Bodyguard of Fall, sio kwamba eti nawachukia, hapana. Haya ni mambo ya Kidogo challenge fulani.
Yes.
So tunawakubali sana, pambaneni japokuwa ndio hivyo ngoma yenu haitembei.
Yeah.
Kazeni sana sababu kwa naomba muda
Tembea vizuri.
sasa pambaneni japokuwa muda wenu umeisha. Sasa ni muda wetu sisi sasa kutembea kwenda wadogo. Bye.
Bwana.
End of the world
Yeah.
Kwa tubili
Na tukiangalia video ile ngoma Mzungesha hapo ilikuwa ni kubwa sana, ilitembea vizuri hapo.
sana sana.
Aliyeifanya labda alikuwa director wapi ule kaka?
Jamani wa Burundi, lakini thamani, yani thamani na gharama ambazo tumezifanya mle.
Yeah. Yeah.
Nadhani Kitanzania thamani ya dola, yani niseme dola maana watu wengi hawajui dola.
Yeah. Hawajui dollars.
Kwa Tanzania hapa au hapa kambini kwetu, video sana ikiwa ni kubwa sana hapa kambini, wao inasema milioni 2 milioni 3.
Yeah. Milioni 2 milioni 3.
Lakini kwa gharama ambayo ameitumia kwa hela za Tanzania, sasa ni zaidi ya milioni 15.
Yeah. Milioni 15.
Na maanisha Burundi zaidi ya milioni 50 au 60.
Yaani milioni 50 na vitu huko juu.
Umeona?
Bwana, gharama zipo. Kuna watu wana hela hapa kwetu, afu tukiangalia bana Punga imefanya vizuri na video kwa imependeza.
Sana.
Labda hivi nitaka kujua kidogo, labda Follow Bugatti anajihusisha na kazi gani nyingine tofauti na kazi ya uimbaji?
Amewekeza katika vitu vingi, ana hoteli, ana boda zipo, sio za kambini, maana boda za kambini hazitabiriki.
Yani jao tuseme.
Kawekeza mikoani na kuna baadhi ya vitu vingine sio niviseme hapa sasa hivi kwa sababu bado havijakamilika.
Yes. Bado vipo kwenye harakati tuseme.
Lakini kawekeza kwenye pikipiki na hoteli.
Yeah. Na vipi labda hoteli inapatikana wapi hapa kwetu Mwanga?
Hapa anapatikana Mwanga mjini.
Mwanga mjini.
Kigoma, maeneo ya sokoni pale.
Ndio kwenye hoteli ya Yes. Bwana, wao mambo ni mazuri. Follow Bugatti ana vitega uchumi vingi sana na anazidi kufanya vizuri kwenye muziki wake. Na leo kama umeona niko na Giant, tunazidi kupiga mastori. Mambo ni mazuri. Nitakachokuwa
Okay, hapo ni Bana Best Chibele labda.
Alafu tunafungua mwaka na oya we.
Yeah.
Oya.
I said.
Nimetoroka mile.
Serious?
Kwa nimetoboa siri ya kumi.
Mambo ni matamu mkuu. Hebu tunapigia simu mwaka huu.
Mwaka hiyo.
Haya.
Ibra anapigiwa simu tukianza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tujapokea ngoma baba.
Mapema sana.
Kazi inakuja kuwa kubwa. Follow Bugatti anakwenda kuachia kazi zake vizuri. Ilikuwa na baba au kaka tu
Kwa mashabiki wa Bana Ponga na mashabiki wako ambao wanakubali wewe kama Giant.
Ya, kwa mfano
Yaani ambapo niliona nawaambia.
yanapikwa sasa hivi nimeweza kuyaona na nadhani baadhi ya chakula kimoja cha Bana Ponga nimeshakila.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo subirini mengine, na upande wa Giant kweli kwa Follow nawapenda sana, mnani support, mnanipenda na msionipenda pia nawapenda sana pia.
Yeah. Yes.
Supportiane kwa kila kitu hapo duniani.
Yeah.
Supportiane, tupendane ni basi.
Yes, bwana ni Big Prince waga sikosea na sitakuja kukosea hata siku moja. Nyuma kamera director B anazidi kufanya makeki. Kama subscribe channel yangu bwana, fanya subscribe, kula na comment ili upate vitu vitamu na vitu vizuri kama hivi. Siri zote unazipata hapa hapa kwenye TV yetu pendwa Junior TV. Kabla subscribe bwana, fanya mapema sana. Sijawahi kukosea hata siku moja. Big Prince, bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.